Stella. Wanangu huyu Patrick, huyu Jennifer kama nilivyokuambia. Tunaishi nao.
Auntie Stella?
Yeah, Stella.
Jesho amezimia.
Lazima ziwe kwa sababu.
Sababu nini?
Sikia. Yaani ukiwa Jennifer kazimia, hujui mgeni huyo mchawi. Huyo mchawi tunakufa humu ndani nakwambia leo kitimtimu. Na tutafutana humu ndani yangu.
Kwa hiyo Patrick ndio hicho hapa kuja kunileta kuniambia hicho.
Ndio. Anko, njoo. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Kama bishi mbona tena mdogo Maya. Jennifer na madudu yake yule na madudu yake. Kamfukuze mgeni. Sasa kama utaki, wewe uko tayari Jennifer afe au mfukuze mgeni? Kamfukuze mgeni. Twende. Kamfukuze. Ah.
Cheki unavyotoa macho. Yaani Stella ufanani kabisa ulivyo na mambo unayofanya. Sasa kuniangalia, yani ufanani kabisa. Kwa hiyo umeamua kutoka huko mpaka hapa. Ngalo zako kuja kuniroga mimi.
Unasema?
Umechemka mama. Mama umechemka.
Mbona sikuelewi?
Umechemka mimi uniwezi. Kwetu nimeaga Bukoba. Wamangu wamenipigia kabisa ndumba. Chi chi chi. Nenda mwanetu akanibariki kwa baraka zote. Wewe umetoka huko ti. Uje kuloga umechemka mama. Na hapo kwangu.
Di, mbona sikuelewi unachokiongea?
Wewe unielewi, utanielewa. Baada ya muda mfupi utanielewa. Wewe si umewahi kunifanya mimi kuniroga. Umechemka. Wewe mchawi. So hebu inuka, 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 inuka.
Di, mbona mimi sielewi nini kinaendelea?
Utanielewa.
Uchawi wangu ni nini?
Twende.
Ha? Di, nini kinaendelea?
Kwa unataka kuniroga eh? Haya roga. Niroge sasa. Twende, twende. Asante sana. Asante sana. Twende na twende nje.
Wewe.
Hivi kweli sijachelewa shule?
Mpumzika kwanza sawa?
Patrick, naomba maji.
Chukua maji.
Anibadilishe tu nicheke.
Nilikuwa na pale.
We, nafikiri kazi ya kuzimia ndogo hapa. He, ngoja kwanza nishushe na maji.
Wewe noma sana ujue.
Si mwaka wa mwisho kuzaliwa? Nini sasa? Yaani hapa haji tena mwanamke mwingine.
Wewe.
Sisi tushaharibu.
Nakwambia wewe hatari.
Haji tena mbona?
Wewe mbaya.
Mimi mbaya.
Hatari wewe. Kunywa maji tena.
Mtu aje na vifenko. Ah, mbona tunamuondoa?
Kwambia.
Hapa ni Aunt Sara ndani ya nyumba.
Nini? Hatari tu hapa ndani. Haingii mwingine, unaniambiaje?
Kweli?
Mwendo ndio huo sasa hivi.
Mambo poa. Naitwa nani?
Samira.
Umekuja kufanya nini hapa?
Mi mgeni wa David.
Sasa mbona ni muda wa shule alafu umevaa shati begi la shule. Sasa umekuja hapa kufanya nini? Au angoje na kufundisha tuition?
Samia.
Ngodi. Mimi kila siku nakwambia nataka tuition. Nina mwezi wa tatu sasa hivi nakwambia nitafuta mwalimu wa tuition. Kumbe hujaniambia kama unafundisha tuition ndani. Na mimi singekuja kusoma.
Jennifer. Jennifer.
Sasa mimi si nataka kusoma tuition.
Jennifer, mdomo wako Jennifer. Takuponza.
Mimi nakuja huko ndani nisome tuition. Nishakwambia kabisa tena ndo naenda kuchukua madaftari.
Nataka kuondoka kwetu. Umeleta hapo unizalilishe, eh? Umeleta hapo unizalilishe mimi. Sitaki, nataka kuondoka.
Hem, tulia basi unisikilize.
Mtoto wako sijui nani yako kaniumbua mimi. Ananiumbua mimi. Mtoto mdogo sana kwangu hawezi kuniambia mimi maneno kama yale. Mimi nimepata tuition hapa. Nimepata tuition. Nataka kuondoka, nataka kuondoka.
Lakini unafahamu ni mtoto mdogo yule. Anakusumbua kichwa chako namna hiyo. Hem, tumalize kilichotuleta basi.
Kama anajua mtoto mdogo, kwa nini aongee maneno kama yale? Anaongea maneno ya kiutu uzima. Naomba ukamtoe, ukamtoe mimi nipite niende kwetu. Nataka kuondoka kwetu. Nenda kamtoe, sitaki hata kumuona.
Na kwenda kumtoa sasa hivi. Lakini tumalize kwanza hili basi.
Sitaki, sitaki, nimegaili kila kitu. Nataka kuondoka. Sitaki. Mtoto mdogo hawezi kuniambia. Anachukua kabisa mkono wangu ananiangalia eti nini afu ananidharau. Mimi siwezi, siwezi. Naomba ukamtoe nipite, kamtoe nipite. Unaenda wapi?
Kitu nilichokufanyia hata sawa. Yaani ikifika nusu saa kama hajaondoka, sio mimi Jenifer.
Wewe bwana, nishakuzoea mdomo wako.
Subiri, yaani nusu saa ifike na kashatoka nje. Yaani nimeharibu kila kitu.
Wewe Jennifer, hivi nini unachonitafuta wewe?
Kwani yangu mimi nimefanyaje?
Yaani hujui ulichokifanya Jennifer? Kilichokutuma kule ndani ukaa kwanza kuongea ongea polepole kuhusu mimi nini? Nini kilichokutuma? Jennifer unijui. Haki ya Mungu nakwambia Jennifer unijui. Uliza mtaani kote utaambiwa mimi nina roho mbaya. Nikikukamata siku Jennifer, nikikutia hapa. Nikikutia hapa Jennifer, nitakuvunja. Unajua nitakuvunja. Hey, wewe. Labda unaona la siku moja nikae pale gerezani na ulivyokuwa na roho yako mbaya, unaleta makano nipisha chini hivi. Bora hata huyu afadhali anaweza kaniletea kuku nikasema afadhali. Wewe. Yaani wewe ulivyo wewe hata ufanye nani?
Hey, umezidi kuongea na ndio maana ushapata chai yako inakutosha.
Usi ulisema itakuwa mimi bega kwa bega. Sasa maumivu unapata mimi uyapate na wewe.
Dada, kwa kifupi watu wamenishinda.
Sikuelewi.
Ninachokimaanisha ni hiki kwamba Jennifer na Patrick siwahitaji kwangu, na hasa hichi cha kike. Hichi ki Jennifer hichi. Ha! Jennifer ni msumbufu. Ni msumbufu yule mtoto. Ah, no, hey. Hapana.
Huyu Jennifer, huo mdomo umeanza lini? Mbona ni mtoto mdogo tu. Eh? Alafu kaka, kukaa na watoto inahitaji uvumilivu. Wewe vumilia tu.
Ha! Uvumilivu kwa Jennifer na Patrick. Ah, mimi umenishinda. Mimi uvumilivu kwa Jennifer na Patrick umenishinda. Dada, hapa nilipo sijaoa. Sina mke. Sija na watoto sumbufu namna hii. Nikiwa nayo itakuwaje dada? Bwana, kama uvumilivu umenishinda, chukua ule mzigo lete hapa kwako, uvumilie wewe.
Naomba nisaidie. Hali ya humu ndani naelewa kila kitu. Mimi nitaongea nao. Nakuomba.
Sasa ninachokuomba, tutakaa kuongea. Kaa nao chini vizuri, waambie Dini mkorofi. Dini ana vurugu, ni mkorofi. Unajua mimi vitu kama vile vitu vingi, hebu viangalie vidogo dogo. Eh? Hivi hata hapa vijana vinanisumbua akili yangu. Niangalie kutafutia chakula. Nijihangaikie mimi. Vingine vikaa vinanisumbua. Dada mimi ni mkorofi. Dada ni mkorofi. Eh, hey. Kaa nao chini. Nakuomba.
Nye, mna matatizo gani na mjomba wenu? Sinauliza mna matatizo gani na anko wenu?
Si mbona hatujamfanya kitu?
Mbona mmeniletea mashtaka yenu?
Hatuna matatizo naye kabisa. Mbona tunampenda?
Labda utani utani tu.
Unajua mtu mkubwa ataniwi sana eh? Eh? Yaani nataka mumheshimu, mumpende, mumthamini. Yule ndo kila kitu kwenu. Ndo baba, ndo mama. Matatizo yangu yote mnayajua nadhani.
Mbona sisi tukimtaniaga anacheka tu?
Mtu mkubwa hatakiwi kutaniwa sana. Sawa. Maana kile nikaambiwa, he he he, njoo chukua watoto wangu. Nikasema nitawapeleka wapi mimi?
Mama mdogo umekuja hata hujatuletea chocolate.
Huwezi amini mwanangu. Baada ya kupewa message watoto wako huko, nilichanganyikiwaje?
Tim timu tena linaanza. Mungu
Nani? Sala. Unaweza kuniambia ni nani kakupa ruhusa kuchukua watoto wangu?
Lakini baby, mimi sina ruksa ya kuwachukua watoto wako. Kwa sababu mimi nilikuwa nakupigia simu baby, sikupati. Nimeona niwachukue niende nikawatembeze, kwani kosa langu ni nini?
Sikia unavyojikanyaga mwenyewe hapa. Baby, nimechukua watoto ruhusa yangu. Ni nani kakupa ruhusa watoto wangu mimi? Wanakuhusu nini wewe? Watoto wangu mimi. Wewe wanakuhusu nini? Kimbelembele chako kinakutoa huko kuja hapa ndani unachukua watoto wangu bila ruhusa yangu mimi, afu unasema baby, baby. Wewe, koma na familia yangu. Achana na familia yangu. Haikuhusu.
Kukupenda kwangu mimi ni makosa. Kukupenda kwangu mimi ni makosa di.
Unajua cha kuchekesha wewe. Mimi sihitaji kupendwa. Tena sihitaji kupendwa mama. Yaani kupendwa nimeshapendwa tangu na mama yangu, inatosha. Mimi sihitaji kupendwa na wewe. Nani zile mwa, sihitaji kupendwa. Na familia yangu nakuomba kwa mara ya mwisho. Achana nayo mama. Kupendwa. Mimi nataka kupendwa, umeambiwa mimi? Patrick. Patrick na Jennifer. Hey. Nyie haya tu. Basi sikia. Sasa hivi dakika 10 tu nipe. Ah, no, no, usijali, wala sitakuangusha baby. Okay. Poa poa, usijali. Dakika 10 tu baby. Poa. Mimi hakuna mwanamke ninayeishi naye humu ndani. Baby, please nakuomba kwa hisani yangu mimi nakuomba nisubiri hapa nakuja sasa tunaongea tuweze kuyamaliza. Sasa ndo maamuzi gani unataka kuchukua sasa? Jennifer. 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 Njoo.
Kwani mimi nimefanya nini?
Kuna kichwa kuna nini huko?
Kwani mimi nimefanya nini? Nimefanya nini?
Hicho kuna nini wewe?
Nimefanya kitu.
Nimeweka simu hapa, umetoka kwa umechukua nguo zako kuja hapa, umechukua simu, umempigia mtu.
Umeniona kama nimempigia?
Tena. Mbona usumbua kichwa changu wewe? Mbona usumbua kichwa changu? Huyu mtu anatoa ngapi?
Watatu.
Mimi, wewe na Patrick. Aliyepiga simu hapa ni mwanamke. Ni nani kama sio wewe?
Kwani mwanaume hawezi kujigeuza sauti ya kike?
Kwa hiyo Patrick ajigeuze kwa mwanamke.
Hata wewe pia inawezekana. Kama mpiga dili mimi nitajuaje?
Mimi.
Inawezekana.
Mimi nigeuze mwanamke tena.
Mimi najuaje?
Asante.
Yaani chakula kitamu.
Ah, Antieno anajua kupika huyu. Anajua, wewe mwache kama alivyo. Ana certificate hapo.
Nini bebe?
Mbona una chumvi namna hiyo?
Chumvi. Ah, jamani. Na nani niliweka chumvi kiasi hiki?
Sio nikwambia, bora tani sana anajua kupika. Usinitolee macho, sana anajua kupika.
Sara. Sasa ndo nani?
Sara anti yetu anapika. Anakipika hapa. Hii meza hiki. Harufu mpaka Mbagala nasikia. Wewe si bado hapo naandalanda anakuja sasa hivi. Yaani sasa hivi. Sasa hivi. Kwa subiri.
Bebe, naomba ongee na watoto wako. Naomba ongee nao. Yaani vitoto havina adabu hivi sijai kuona katika maisha yangu. Yaani hamna hata adabu kwa mtu mzima nyie. Mbona mko hivyo nyie mnanitafuta nyie?
Sio kutafuta. Sio kumpigia simu eti. Anakujaga mwenyewe na miguu yake.
Mwenyewe kwanza tutakutafuta kwa lipi? Kwa sababu hauna hata quality ya kutufanya tukutafute. Kwanza Jenifer, huyu kateleza bafuni chooni.
Chooni hamna kitu.
Kitu hakuna.
Hamna.
Patrick. Na Jennifer amemaliza?
Bado njaa inauma.
Bwana. Mbona kumetulia? Watoto siwaoni. Wako wapi?
Baby. Leo ni siku yetu maalum. Siku special kwa ajili yako. Na ndio maana hata leo jikoni yenyewe nimeingia mimi baby.
Kweli baby.
Yeah, ila kabla ya kula chakula changu cha nikiandaa mimi, kuna gifti nzuri sana nimeandaa kwa ajili yako.
Kitu gani mpenzi?
Cheers. Baby, leo ni siku maalum kwako. Na ndio maana nimeandaa hii kwa ajili yako.
Kitu gani?
Na naona usifungue kwanza. Nahesabu mpaka 3, alafu ndo nafungua, sawa?
Haya.
1, 2, 3. Surprise baby. Leo nimetaka nionyeshe jinsi gani ninavyokupenda. Kwa habari ambazo zinasikika, si kwamba di malaya, di hivi, di hivi. Baby, nimekutunuku wewe. Nikuonyeshe jinsi ninavyokupenda. Tuweze kuandaa familia ambayo itajengwa na baba mzuri na mama mzuri. Baby, ina maana hujafurahiwa na kitu nilichokiandaa kwa ajili yako. Pete yangu ya uchumba hujafurahia.
Sikutegemea kama leo ungeniita na kuja kunifanyia upumbavu kama huu. Nimesikitika sana.
Darling. Yaani pete yangu mimi ya uchumba unaita upumbavu, ujinga.
Upumbavu wa hali ya juu, umenipotezea muda wewe. Sikiliza nikwambie. Hutakaa unione katika hii nyumba never. Leo ndio mwanzo na mwisho.
Sasa baby, pete yangu mimi ujinga, uchafu. Hivi hujui jinsi gani?
Na kuuliza surprise gani umeniandalia? Asante, nashukuru sana. Na sikutegemea kama siku ya leo ungeweza kuniharibia usiku wangu siku ya leo.
Hebu nisikie.
Ha, kitu gani?
Baby.